Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa neema ya kuweza kuiona. Tuko katika tafakari tena. Tumemsalimu Bwana. Tuko katika tafakari. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope za macho, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa, akarudi akaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni muonaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo mstari huu wa kwanza tuliosoma hadi mstari ule wa 12 sura hii ya 9 inavyotuelekeza. Hizi ni habari za mtu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Ni mtu ambaye hakuwahi kuona kitu duniani tangu kuzaliwa kwake. Na imefika wakati Yesu anamuona mtu huyu na kutenda muujiza huo, mtu huyu akafunguliwa, akaona, na wanadamu wakashuhudia, marafiki zake, majirani, ndugu, jamaa, wote wakashuhudia. Kuna kitu nataka tujifunze hapa leo, alafu tubaki tukikitafakari. Liamkini katika mtazamo kuna vitu ambavyo tunapovitazama kibinadamu, kwa akili ya kibinadamu tunaona sura nyingine. Lakini ukija kuigeuka na kukitazama kitu kile kile kwa mtazamo wa kimungu, unaona kitu chingine. Kitu kimoja lakini kimebeba sura mbili. Sasa tunamtazama huyu kipofu tangu kuzaliwa kwake. Hata Yesu anamuona na kukoroga matope chini ya mate yake na kuchukua mate hayo na kumpaka machoni.
Wanafunzi wale wanamuuliza, sasa huyu, unajua pale walikuwa wako kwenye somo, wale walikuwa ni wanafunzi, kwa maana kila itwapo leo walikuwa kwenye classroom wakisoma, either wakiwa wanasoma kinadharia ama wanasoma kivitendo. Sasa hapa walikuwa wameingia field, walikuwa wako field wanajifunza kivitendo, kazi inatendeka na huku wanajifunza. Ndiposa wakamuuliza, sasa hii field yetu sasa, Bwana tuambie. Sasa huyu ni kipofu, sawa, tumemwona haoni, sawa. Sasa swali linakuja, nani aliyetenda dhambi kati ya hao wawili? Wazazi wake, kwa maana yeye ndo sasa amerithi ile dhambi inamtesa, yuko kwenye laana, ama ni yeye mwenyewe? Yesu akawaambia, hakuna aliyetenda dhambi kati ya hao wawili mnaouliza. Kwa nini aliwaambia vile? Alisema vile kwa sababu yako mambo ambayo Mungu huyaruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Aliruhusu Farao moyo wake ukawa mgumu kwa kusudi la kujichukulia utukufu. Inapofika mahali Mungu anataka kujichukulia utukufu kwa mtu, utamwona shetani. Utamwona shetani, hutamwona Yesu. Utamwona shetani, hutaziona baraka zake Mungu. Utamwona shetani, hutauona wema wake Mungu. Utamwona shetani, maana hautaona ule upaji ambao unaopokea kutoka kwa Mungu. Utaona kupungukiwa badala ya kupokea. Na kila itwapo leo utaona kudidimia na kurudi chini na sio kuinuliwa. Lakini haina maana kwamba umetenda dhambi. Haina maana kwamba unaishi kwenye laana ya wazazi wako. Yako mambo mengine yamebeba utukufu wa Mungu ndani, pamoja na kwamba mambo hayo yanaonekana kwa macho ya damu na nyama kuwa ni mabaya. Lakini kuna wakati inabidi shetani ainuliwe kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Ndio maana Biblia inasema hata wabaya waliumbwa kwa kusudi la wabaya. Kuna wakati watu wabaya wanainuliwa juu yako kwa kusudi la utukufu wa Mungu katika maisha yako. Kwani watu watasemaje, tumemwona Mungu wa Hellen asipoinuliwa shetani kwanza? Inabidi shetani ainuliwe kwanza, ndiposa wamuone shetani kwanza, wayaone yale mateso, waone zile dhiki, waone ile adha, waone yale mambo magumu nayoyapitia, waone kule kushindwa kwangu, waone kukata tamaa, yani waone kabisa kwamba huyu sasa basi. Ndiposa utukufu wa Mungu uje ukajidhihirishe mbele ya macho yao, na ndipo wakaseme kwamba hakika huyu ni Mungu. Kabla Mungu hajachukulia ushindi kwa Farao katika taifa la Israeli, aliwapa nguvu kwanza Farao na jeshi lake. Aliwapa nguvu ya kuwatesa taifa la Israeli. Akawapa. Kumbuka kwamba sio kwamba Farao alikuwa anawatesa wale watu. Labda nikurudishe nyuma kidogo uweze kuelewa ninachosema ni nini, ama Roho anachosema nasi ni kitu gani. Si kwamba Mungu ndio aliwaingiza taifa la Israeli. Sorry, sio kwamba shetani aliwashikilia taifa la Israeli kule Misri kwa sababu walitenda dhambi. La hasha. Ni Mungu aliwapeleka huko. Na ni Mungu aliwapeleka. Alisema na mjoli wake Ibrahim kabla, akamweleza kile kitu anachokwenda kukitenda. Akamwambia, nitauondoa uzao wako huku, nitawapeleka katika nchi ile ambayo haifai, nchi ya utumwa, nchi ya miungu, wakakae hapo, ili mimi siku moja, wakati Ibilisi alifikiri kwamba ameweza, wakati Ibilisi alipofikiri kwamba amejichukulia dunia, wakati Ibilisi alipofikiria ya kwamba wanadamu sasa ni mali yake, ije itokee siku ambayo nitajithibitisha mbele ya miungu ya kwamba uumbaji ni mali yangu na vyote vionekanavyo ni mali yangu. Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi nitawapeleka watu wako. Kisoma katika Mwanzo sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa 13, anasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni. Ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni. Uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Hicho ni kinywa cha Bwana kinanena. Kwa maana mpango, ajenda ya taifa la Israeli kuwepo kule Misri ulikuwa ni mpango wa Mungu. Akasema nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale. Kwa hiyo utumwa waliokaa ndani yao, sio kwamba Mungu alikuwa haoni Bwana, sio kwamba shetani alikuwa anawatesa, hapana. Kulikuwa na kusudi la Mungu katika yale alikuwa anayapitia kule Misri, kwa sababu mpango wa Mungu ndio ulikuwa huo kwa kusudi lake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Sikia mstari wa 14, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa. Haleluya, kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa Bwana Mungu aliposema na Ibrahimu, ilipofika wakati wa muhula ule na majira yale, walipelekwa. Mungu alisababisha jambo litokee, akasababisha njaa itokee katika nchi hiyo, ili waondoke, Yakobo na familia yake waende huko katika nchi hiyo ambayo Bwana alisema anaenda kuwapeleka. Na wakaenda huko, wakaishi, wakapewa mahali pa kuishi, wakakaa, wakatumikiwa na wale watu. Mungu alisema atawahukumu wale watakaowatumikia. Ni sawa, walipewa mahali pa kukaa. Mungu wakati anawapeleka, yani alitengeneza. Sasa ndio uelewe kwamba baraka zile ama kuzaliwa kwa Yusufu, alizaliwa kwa kusudi gani? Yusufu aliandaliwa kwa ajili ya kuwapokea, kupokea taifa, kupokea uzao wa Mungu katika lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ametaka kulifanya katika udhihirisho wake baada ya anguko la mwanadamu pale bustani ya Eden. Shetani, watu walikuwa wanaishi, hawakuwa wanamjua Mungu. Mungu alikuwa kama vile amepotea, hayupo, asikiki, hatambuliki. Biblia inasema katika sura ile ya 6 Mwanzo, jinsi watu walivyozidi kuongezeka ulimwenguni hapa duniani, ndivyo maovu yalivyozidi kuongezeka. Kwa maana kwamba Mungu alikuwa anaenda akifutika. Kusudi la Mungu ilikuwa inaenda ikifutika.
Makusudio yake ya kumuumba mwanadamu yalikuwa ameenda akifutika. Kila alichokuwa amekidhamiria kwa ajili ya mwanadamu kilienda kikafutika. Dunia ikajaa uovu, shetani akashamiri, kiti chake cha enzi cha ufalme kikakaa katikati ya dunia. Akasema mimi ndiye. Ufuska wa kila aina ukatendeka. Na ndio unaweza ukaona ufuska unaotendeka leo haujaanza leo. Sikiliza nikueleze. Usiseme tuko siku za mwisho ndio maana mashoga wako walikuweko. Hiyo ni roho ambayo ilikuwa inatenda kazi na ilitawala na kumiliki dunia wakati ambapo shetani alichukulia mamlaka akaweka kiti chake cha enzi katikati ya dunia, kwenye moyo wa dunia. Akamwaga sasa kile kilichoko ndani yake na kikasambaa kila mahali, na dunia ikachafuka. Dunia ilichafuka. Mungu akatazama kutoka juu akasema, hapana, hapana, ndani ya mwanadamu kuna uungu wangu, kuna pumzi yangu, kwa sura hii haiwezekani. Haleluya. Basi ndipo alipoanza mchakato. Akaanza akatengeneza movement ambao uliobeba agenda itakayomfikisha yeye katika makusudio yake ya ukombozi, ya kumponda shetani kichwa. Kwa hiyo vile vimiungu alivyoviweka na kuvisimamisha, zile roho alizozisimamisha katika mioyo ya kila mahali, mioyo ya dunia hii, akasema kila nchi, kila mahali alikopeleka, akasema Mungu, nitaanza na nyinyi. Wewe baba lao nisubirie, nitakushukia kwa majira yako. Akasema naanza na nyinyi vinyankwera mliopewa nyinyi wakuu mawaziri mliopewa mamlaka na rais wenu. Naanza na nyinyi wabunge mliofikiri kwamba dunia ni yenu, mnaoishi na kutamba katika ya dunia mkifikiri ni ya kwenu. Naanza na nyinyi. Akawashukia miungu ya Misri ili ajidhihirishe ya kwamba yeye ni Mungu. Lakini ni baada ya miaka 400 aliwaacha wana wa Israeli wakakaa 400 years and plus. 400 years is not a joke. Sio mzaha. Ni miaka iliyotosha na kushiba ambayo leo hii hatuwezi kuishi hapo. Kwa hiyo ni miaka ambayo ilihesabika mbele za Mungu. Wakaishi wana wa Israeli, kwa maana kizazi waliokwenda hawakuwepo tena, waliokuwepo tena hawakuwepo tena, vizazi vinne mpaka Mungu anakuja kujitokeza, ambao wale sasa waliokuja kujiliwa sasa hata wajui nini ilikuwaje huko, walijua ndio maisha, wakawa wameshajaza sehemu ambayo waliokuwa wamepewa, wakaona huku ndio kwetu, hawakujua. Sasa wanapoambiwa kwa ndio Musa sasa anaandaliwa, sasa anazaliwa, naye anazaliwa kwa kusudi hilo. Jamani, hakuna kitu kina fluku. Kilichoanza mwanzo ndio kitamaliza mwisho. Kilichoharibiwa mwanzo kitatengenezwa, kimeenda kikitengenezwa mpaka kije kifikie mwisho. Hakuna vitu ambavyo vinajiinua inua tu hapa katikati. Kwa hiyo usichipuke na mstari mmoja kwenye Biblia ukaenda ukaanza dini ukafikiri kwamba wewe sasa ndio umefika ati Mungu amesema. No. Tuna chanzo chetu. Kuna mwanzo wetu ambao katika mwanzo ule Mungu ametembea nao katika kila nyakati na majira yake, akitengeneza na kuandaa system ambayo hatimaye itakuja kuturudisha katika mpango wake kama aliyokusudia kuishi na sisi. Na ndiyo maana kwamba kwa mpango na kusudi lake la wokovu tunaenda kuishi naye milele baada ya anguko. Lakini kabla ya anguko alituumba tuishi naye milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo sasa watu wale taifa la Israeli wakaingia kwenye yale mateso, wakakaa miaka 400 ili Mungu ajichukulie utukufu. Na Mungu akashuka sasa akasema sasa wakati umefika. Hey Musa, haya Kwanza alipelekwa kule akawa trained. Mungu jamani, kuna vitu vinatendeka katika maisha yako. Alafu wewe kwa mfano, nitoe mfano. Wewe mtu uliokoka, unaona maisha mazuri, unaona mambo yanaenda vizuri, Mungu amekubariki, amekuinua, ukafikiri hayo ndio maisha. Hayo sio maisha yako. Yusufu alibarikiwa. Yusufu alionyeshwa ndoto. Yusufu akafika mahali kuingia kwenye zile baraka ambazo alizoziona, lakini hazikuwa kwa kusudi lake. Zilikuwa zimebeba kusudi la Mungu ndani yake kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa hiyo alipewa kushiriki zile baraka kwa sehemu. Na ilipofika wakati sasa Mungu anataka sasa kufanya kile alichokuwa amekusudia. Mbona aliinuka Farao asiyemjua Yusufu? Kibao kikapinduka. Waliopita walimjua Yusufu. Huyu Mungu akaziba, kajenga ukuta hapo, hamjui Yusufu. Anasema Yusufu ndio nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuwatumikisha na kuwatesa, kusudi la Mungu linaanza kutimia. Kwa hiyo mpaka inafika mahali sasa Musa ndio anaambiwa sasa wewe ndio utaenda kwa tena, yeye anaambiwa yeye akawatoe tena, yeye aliyelelewa pale. Jamani, mbona Mungu anajicontradict? Hapana, hajicontradict. Ndio system ya utendaji. Na ndio maana wanafunzi walivyomuuliza Yesu, we Bwana, Bwana baba yetu, Bwana wetu, mwalimu wetu. Sasa huyu alikuwa na wazazi, na sisi tunajua mtu anarithi. Sasa ama mtoto anatembea kwenye laana inayotokana na wazazi. Sasa huyu kazaliwa kipofu, ni nani aliyetenda dhambi? Sasa ni yeye ndo anaanzisha huo uzao wa laana, ametenda dhambi ama ni wazazi wake? Wakaambiwa la, hamna mtu anayetenda dhambi hapa, na hamna mtu aliyetenda dhambi hapa. Hakuna mtu aliyetenda dhambi, si wazazi wake na wala si huyu. Kisomo huo mstari wa 9 Yohana anasema, Yesu anasema, akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake ye aliyenipeleka, maadam ni mchana. Maadam ni mchana. Sasa wewe unaona ni asubuhi bado, Mungu amekubariki, unaona ni asubuhi bado, bado unaweza kuendelea kula. Saa zinasogea, na zinaposogea majira yako yanaelekea ukomo. Yale ambayo uliozoea yanaelekea ukomo. Maisha ambayo umeyazoea kwamba una pesa, una mali, unaishi maisha mazuri, yanasogelea ukomo. Tafika mahali yakisharudi kwao, yakishajikusanya yakarudi kwao, ndipo sasa unakuja kuona tofauti inajitokeza. Mungu anafanya kwa sababu ya kusudi lake. Yako mambo ambayo hayaelezeki na hayatolewi majibu yake, kwa sababu majibu ameyabeba Mungu, na yanakuja kutolewa majibu hayo kwa wakati ule ulioamriwa na yeye. Hivyo basi, yako mapepo, ziko roho, yako magonjwa ambayo yanawatesa na yameshikilia watu, na ukang'ang'ana nayo na ukaona hayaondoki, yamebeba utukufu wa Mungu hayo, kama ule upofu wa yule mtu ulivyobeba utukufu wa Mungu. Ulibeba utukufu wa Mungu kwa sababu mtu yule alizaliwa kipofu kwa ajili ya muujiza huu ufanywe na Yesu, ili watu waamini. Walikuwa wanatafutwa watu waweze kuamini. Kwa hiyo ililazimika mtu mmoja azaliwe kipofu ili aje akutane na Yesu, afunguliwe macho, awe ushuhuda kwa wengine, wakajifunze na kumgeukia Mungu. Wewe umekutana na nini Ama umebeba nini kwenye maisha yako? Ndio maana tuna vitu vingi vya kuweza kujifunza kwake, vingi. Paulo akawa na mwiba. Paulo akawa na mwiba. Akasema, mwiba huu ese lazima unitoke. Ha? Mbona mi raha sina? Mbona mi raha sina tangu nimempokea huyu Yesu? Mbona raha sina? Hauwezi kuwa na raha, maana kuna mwiba uliowekwa kwa kusudi la Mungu. Utafunguliwa ule mwiba wakati wake utakapofika. Na wewe ndugu yangu, niseme na wewe katika tafakari hii ya leo, mbali hata na yote, hata Yesu Kristo alikuwa na muhula wake. Muhula wake ulikuwa umebeba kusudi la Mungu na utukufu wa Mungu. Kafika wakati ilikuwa sharti, Mungu alikuwa na sio kwamba shortcut, alikuwa na njia nyingi angeweza kufanya, lakini ilikuwa ni no with capital N O, ili Mungu ajichukulie utukufu na Mungu abakie kuwa Mungu. Lazima kile ambacho kimepungua kiweze kuonekana. Asante Yesu. Tafakari ya leo inanipa mimi kujitazama. Je, hali niliyo nayo imebeba makusudi ya Mungu ama la? Hali niliyo nayo imebeba makusudi ya Mungu ama la? Maisha ninayoishi, je, yamebeba makusudi ya Mungu yakisubiri muhula na majira ama vipi? Siku ya leo na iwe tafakari yetu katika yale yote unayoyapitia, katika yale yote unayoyaona, katika yale yote unayoyaishi, tafakari yako ya leo na iwe ni hii: kwa kusudi gani uko kama ulivyo leo? Ni kwa ajili ya nini uko kama ulivyo leo? Je, ni asubuhi kwako ama ni majira mchana yamefika kwako na wewe bado hujatambua? Yesu alivyosema yanipasa kutenda kazi kwa sababu bado ni mchana, usiku unakuja asipoweza mtu kufanya kazi. Angalia, yamkini majira yanaweza yakafika yale ambaye hautaweza kufanya kazi, ikawa ni usiku kwako. Tafakari ya leo na initafakarishe hivi: makusudi ya Mungu katika yale ninayoyapitia na kuyaishi maishani mwangu, je, yamebeba nini ndani yake? Mungu akubariki. Nitaomba ili tuweze kumsihi Mungu aweze kutuondolea. Yamkini tulibarikiwa wakati fulani, ilikuwa ni asubuhi yetu, yale yalikuwa ni majira ya asubuhi yetu, lakini Mungu alikuwa ameyakusudia yale aliyoyaweka kwangu, kwa maana zile baraka, kwamba ifike saa 6 mchana unapoingia, zile baraka zitakuwa zimekomaa na kujengewa mizizi, nizitumie na mimi nitumike kwa ajili ya ufalme. Mchana ukaenda ukafika jioni, saa inaanza kuisha, mshale unaendelea kuzunguka kufika kule ulikoanzia, nguvu zinaenda zikipungua, lakini mimi sijaelewa. Wacha leo ukatafakari hili, ili kama umeanza kufika jioni, basi una muda mchache, maana hata Yesu kuna wale aliwaajiri akawaweka wengine asubuhi, mchana akaona ili shamba bado linahitaji, mchana akawaweka wengine, na jioni akawaweka wengine, lakini ujira wao ukawa ni mmoja. Unaweza ukaanza jioni ukapokea ujira sawasawa na aliyeanza mapema, maana yule aliyepokea baraka asubuhi Akaanza kwanza kuona hizi ni za kwangu, akajiinua, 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 akasema hizi za kwangu. Mungu we Bwana we, niache mimi nile raha kwanza. Niache nile mchana ukafika. Bwana we, niache nile raha kwanza. Nimepungukiwa na niache Bwana. Ninyi watu mliookoka na nyinyi mwapenda kuombaomba sana. Tumechoka na makanisa ambayo yanataka michango kila siku na kuomba. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Bwana mimi ngoja nikatafute tu kanisa ambalo halina shida. Ama kwanza kwa kanisani naenda na nini? Kwanza shida yangu nini niende kanisani? Wacha nikae zangu nyumbani mimi. Mungu ameshanibariki, Mungu ameshanipa kila kitu, sasa shida ni ya nini? Watoto wangu wanasoma shule nzuri, kazi ninayo nzuri, magari ndio hayo hapo nje, nyumba ndio hiyo ninayo. Shida ni ya nini tena? Bwana nitamwabudu Mungu wakati nikiwa na nafasi. Kazi, biashara zimeongezeka. Kwa hiyo hata Jumapili muda hata kwenda kanisani sina. Kwa sababu Mungu amenibariki. Ukaanza kutumikia zile baraka. Wewe ambaye kwako ni jioni, utakutana na huyo anayefanya mzaha huo mchana, wakati anapotakiwa kutumika na baraka alizobarikiwa nazo, kumtumikia nazo Mungu, ye bado anazurura zurura tu. Itakapofika muhula wake, jioni naingia na yeye, amekwama. Anakuta kwamba wakati wa kupokea ujira umefika, inabidi alipwe sawasawa na matendo yake, alipwe sawasawa na kila alichokiona. Na kwako wewe ndio unaingia jioni sasa, na ukaupata ufahamu huu, kautendee kazi kabla hujachelewa. Usije na wewe ukapokea ule ujira usiokufaa wa mateso, kajikuta unaondoka duniani hujafanya kitu kwa ajili ya Mungu, ukaanza kutamani, jamani ningezikwa na gari yangu hii, jamani ningezikwa na hii. Nasema umechelewa. Gari hiyo ulitakiwa ukaifanyie kazi ya Mungu. Ulitakiwa hata kwa mbebe basi hata mtumishi wa Mungu. Mchungaji wako akatembea na miguu, wewe gari lako ukabeba wanawake, ukabeba makahaba. Oh, mchungaji wako akalala njaa. Wewe gari lako kabeba watu kwenda kuwalisha chips na kuku, ukiwapa na kuwahonga. Sijasema usile, sijasema usiwe na marafiki, lakini tenda ukifanya balance. Kumbuka Yusufu, iwe ni tafakari yako ya leo. Yusufu alipoonyeshwa ndoto mpaka anakuja kupita kwenye mapito, aliteseka. Usije ukasema mimi nimeteseka, hamjui nilipita wapi. Na wewe nenda kachumilia kwako. Yusufu alitupwa kwenye shimo. Yusufu aliingia gerezani. Yusufu alifungwa. Yusufu alipita kwenye mambo mengi, akatengwa na familia yake, lakini kwa kusudi la kuliokoa familia yake. Kwa kusudi la Mungu, Yusufu akapita kule kote. Kwa hiyo hujapita kama Yusufu, hujatupwa kwenye shimo wewe. Ulilala tu njaa siku moja. Kwa hiyo Yusufu alipita yote hayo kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Vyote alivyokuwa amebeba, baraka alizoonyeshwa kwamba ndugu zake watamuinamia, hazikuwa zake. Alikuwa ndani ya kusudi la Mungu. Alikuwa ndani ya makusudi ya Mungu, ndani ya mpango wa Mungu. Akafika wakati kusudi linageuka, kwa sababu linaenda likigeuka, linaenda likigeuka. Majira yale ya uchungu yalipoisha, majira ya kicheko yakaja. Akawa waziri mkuu. Kusudi linaenda likigeuka, akaheshimika, akasikiwa, mpaka aliposema na Farao habari za familia yake. Farao akasema, wape, angalia, wape, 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 nchi ni yako Yusufu, wape mahali wakae ndugu zako. Wakapewa Gosheni. Yusufu alikuwa na sauti, akatembea pale juu ya Misri, akasimama akawa juu ya Misri. Misri nzima ikamsikiliza yeye, pamoja na Farao akamsikiliza yeye. Kapewa mamlaka yote, akawa juu. Lakini havikuwa vyake vile, vilikuwa vimeandaliwa, viko katika ile miaka 400 ya Mungu aliyosema na Ibrahimu. Taifa lake linasubiri wakati wa Bwana. Na taifa la Israeli likafikiri ndo limefika Gosheni. Tena wanamuona Mungu huko, watu wanapigwa huko, sisi tunamuona Mungu, si ndio tumefika jamani?
Huko watu wanateseka, sisi tunashandarai, tunasema haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana, utukuzwe. Kusudi linageuka. Lipofika majira ya kugeuka, do Farao anakuja, hamjui Yusufu. Da, inageuka, inageuka, nazaliwa Musa ambaye anayetakiwa kukomboa watu. Da la la la, dhiki inaanza, watoto wanauawa, mshike mshike, wanakimbia kimbia kimbia kimbia, watu wanaficha watoto wao na kadhalika, lakini kwa kusudi la Mungu. Inafika mahali Musa anaokotwa na binti Farao, anafanyika kuwa mtoto kwa kusudi la Mungu. Akafundishwa, akayajue mazingira. Inafika mahali Israeli wanatakiwa kutoka, kusudi linazunguka, wanayaona mateso, wanasema sasa ni mambo gani haya tena jamani? Tulikuwa tumejikalia zetu Gosheni raha mustarehe. Musa, mambo gani haya tena jamani? Kusudi linaenda likigeuka, ndu wanaanza kuona tuf tuf, mara chawa, mara maji yanageuka damu huko, mara nzi wamejaa, mara sijui ni what's happening, nini kinaendelea? Mtafaruku. Kusudi linaenda likigeuka. Asubuhi inageuka, majira yanakuwa mchana, mchana unageuka, majira yanageuka kuwa jioni. Ilipofika ujioni, miungu ya Farao ikabeba hukumu yao, ikabeba thawabu yao. Wakati ule ukafika Mungu kujidhihirisha kwamba mimi ndiye Mungu, shetani huna chako, waache watu wangu watoke, nina haja nao sasa. Mimi niliyewaumba, mimi uliyefikiri kwamba sipo tena, niko ambaye niko. Akamwambia Musa, wakikuuliza waambie mimi niko ambaye niko, niko ambaye niko. Shetani ulifikiri kwamba sipo, nimekuja, niko ambaye niko. Wow! Neema Mungu ikatosha, Israeli wakatoka, kwa sababu Mungu ambaye yuko alijidhihirisha na makusudi yake yakatimizwa. Kwa hiyo yule mtu alikuwa kipofu, hakutenda dhambi, wala waliomzaa hawakutenda dhambi, lakini ili kusudi la Mungu litimizwe, Yesu akasema yalipasa kutenda kazi kungali mchana. Nimekuja duniani kudhihirisha ya kwamba Mungu yupo. Nyie mnaoishi kwenye dhambi, nyie mliopotelea kwenye dhambi, nyie ambaye bado mnamkumbuka, mnafikiri kwamba shetani ndiye Bwana. Yesu amekuja, anasema ninafanya kazi kungali mchana. Nimekuja kuwadhihirishia na kuwathibitishia kwamba munayoyaona sio ya kwenu na sio maisha yenu. Kuna mahali mlitokea, chimbuko lenu ni hili. Mungu alikuumba kwa sura na kwa mfano wake, na sasa amenituma nije kukutafuta wewe uliyepotea, ili umrudie muumba wako. Mimi amenituma nifanyike daraja kuweza kukupatanisha na yeye, ili uyarudie yale maisha ya makusudi yake. Haleluya! Ndipo akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unataka kwenda kwa Baba, unataka kurudia lile kusudi la Mungu katika mwanzo wake. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na huna njia nyingine isipokuwa yeye. Mpe Yesu maisha yako leo, ili kama yale ambayo yaliyokusibu na yanayokusibu yaweze kutolewa, kwa sababu Yesu kwako wewe bado ni mchana, kwako wewe bado ni mchana. Anagonga mlangoni kwako, fungua aingie. Tafakari yetu Bwana ametupa, wacha tukamheshimu katika hilo na tukaombe siku nzima tukatafakari. Nao unayesikia neno hili, basi nataka kuomba na wewe ambaye hujampa Yesu maisha, neno hili likafanyike daraja ya wewe kuvuka, na maombi haya yakakufikishe katika wokovu wako. Sema, Bwana Yesu, Niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimesikia neno lako. Naomba Bwana, napokuja mbele zako, naungama makosa yangu yote. Naomba Bwana Yesu ukanisamehe, ukanirehemu. Kwa utukufu wako najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana Yesu, nirehemu, damu yako takatifu ikanisafishe, niwe safi mbele zako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wacha niombe na wewe ambaye umekuwa unapita katika mateso na dhiki na hujui ni kwa sababu gani. Leo umeweza kutambua yamkini inawezekana liko kusudi la Mungu katika hayo ambayo unayoyapitia, ili basi Bwana aweze kudhihirika pia katika wewe kama alivyodhihirika kwa kipofu yule. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, rafiki yangu, mama yangu na baba yangu na wadogo zangu na hata watoto wangu ambayo Bwana wako mbele zako na wanapita katika magumu, machungu pasipo kujua, na wamejaribu kukimbia huku na huku. Wewe ni shahidi, Roho Mtakatifu umeyashuhudia hayo. Watu wanakimbia, wanatafuta kuwa salama, lakini wengine kumbe hawawezekaniki. Haiwezekani, kwa sababu haiwezekani Bwana akavuka mpaka wa muhula wake kwa sababu wewe umetaka. Kwa hiyo leo hii Bwana turehemu katika yale ambayo tumeshindana nayo. Tumeshindana na kusudi lako, na Bwana tunaomba makusudi yako akapate kutumia katika maisha yetu, uponyaji wako akapate kusimama katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, najiweka wakfu mikononi mwako, najitiisha chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako Bwana, nikiomba Bwana ukawatendee, fahamu zao zikabaki kutambua hayo, na ukawafunulie jinsi ambavyo maisha yao yalivyo, ambayo Bwana unakuja kuonekana kwayo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba Roho Mtakatifu ukawape neema ya kusimama ili kuweza kuvuka na kuingia katika hatua ya pili katika ufalme wa Mungu ambaye Bwana ametuahidia. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana Yesu, tuko mbele zako tena, tunaibariki siku ya leo ambayo Bwana umetupa, umetujalia neema hii ya kuiona siku, nasi twaisogeza katika madhabahu yako takatifu, ukaibariki kwa utukufu wako Baba. Siku ya leo wacha ikawe siku ya baraka iliyojaa neema kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.